Naam, mwingine anasema asalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ikitokezea mwanamke ameachwa akawa yuko eda, akatokezea mwanamume akafanya naye zinaa kabla eda kuisha na kumaliza kwa eda yake, yule kaka, so mkaka, so mkaka mdada, hakuna mdada wala mkaka, yule kaka yule dada, sawa. Kwa hivyo yule kaka akataka kumuoa yule mwanamke. Swali, je, wawili hawa kwa mujibu wa sheria za dini ya Kiislamu inafaa kuoana, kuwa kufunga ndoa kwao, kufunga ndoa najuzu kwao kufunga ndoa ndio kuoana? Sasa jawabu wa swali jamani, mnalifahamu nyote, labda narudia tu kwamba sisi hatuoni kwamba inajuzu kumuoa mtu mwanamke ambaye kwamba kashakwenda naye, na si kwamba hii ni rai yetu, ndio rai ya masahaba walio wengi zaidi, au ndio kauli yao masahaba walio wengi zaidi, akiwemo Bibi Aisha, Albara bin Azib, Ibn Mas'ud, zote zimekuja kutoka riwaya kutoka kwao, na inapata nguvu kwa matendo ya Saidina Umar, matendo aliyofanya kuwachisha watu ambao kwamba ya mtu ambaye kwamba alimuoa mwanamke ilikuwa ni bila idhini, nakumbuka kama hivyo ile ya walii wake, na inapata nguvu kwa matendo ya Mtume sallam kuwafarikisha watu ambao kwamba mtu alimtuhumu mke wake kwamba kazini, wakala kiapo, wakaapishwa wote, kila mmoja akaapa kwamba yule akaapa kwamba huyu kazini na huyu akaapa kwamba mimi sijazini. Mwisho baada ya hapo Mtume akafarikisha na akasema hakutani milele, na hii ni hadithi sahihi na haina pingamizi yote kwamba hawa hakutani tena milele. Kwa hivyo kauli yenye nguvu katika sharia ya Kiislamu ni kwamba la wa mtu baada ya kushazini naye ni marufuku kumuoa, basi kishajiharibia huyo, na ina hii inakupa nguvu na ile kanuni katika iliyomo katika sharia ya kiusuli kwamba man istajala shay qabla awanihi uqiba bihurmanihi, atakaye kifanyia haraka kitu kabla ya wakati wake, adabu yake ni kwamba nini? Ni kwamba anyimwe asikipate. Hii ni kanuni ipo. Kwa hivyo hakuna tena kuoana madamu wao washazini. Hiyo ndo kauli inategemea wako wanaojuzisha. Sisi kauli hii hatukuitegemea kwa sababu tunaona haina ushahidi nguvu kama hii. Tumefahamiana eh? Na Mtume sallam kamzuia mtu asimuoe mwanamke kwa sababu ni mzinifu tu, hata hajazini naye yule mwanamke mzinifu kamzuia. Ndio kateremka ile aya katika Qur'ani, azani la yankihu illa zaniya au mushrika wa zaniya la yankihu illa zani au mushrik wa hurima dhalika ala almu'minin, mzinifu mwanamume hamuoe isipokuwa mzinifu mwanamke na mzinifu mwanamke wa hakadha. Lakini hadithi ikaja ikabainisha kwamba nini, vipi hawa ni wale ambao wazinifu walikuwa wamepigwa mijeledi, wamekamatwa wamepigwa mijeledi, washapigwa mikwaju yao 100. Tena si wale wale, mzinifu huko kazini na mwanamke fulani huko kapigwa washapigwa mikwaju, na mzinifu mwingine huko kazini mwanamke huko washapigwa mikwaju, wa huko sasa kama yule kule, yani namna hivyo. Kwa hivyo sheria inakuwa mtu hajiti katika mashaka, anajiweka katika kitu safi. Sisi kwetu hilo la halijuzu tena madamu kishazini naye. Wallahu tabaraka wataala a'lam wa ahkam.